Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz Bi Sandra aka Mama Dangote bana kutoboa siri ambayo kiukweli imezua gumzo kubwa sana kwa jamii, na baadhi ya mashabiki wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana. Hii ni baada ya siri hii ambayo ameitoboa mamake na Diamond kuhusu baba mzazi wa Diamond kusema kwamba nadhani watu wengi sana wamekuwa mkijiuliza kwa nini Diamond Platnumz amekuwa akinijali sana mimi, akinihudumia sana mimi kuliko babake. Sasa leo hii niko hapa kuzungumza sababu ambayo imepelekea au kusababisha mwanangu Diamond kumfungia vioo kabisa babake, na sikutaka kuzungumza haya, lakini kwa vile watu wengi wamekuwa na shauku ya kutaka kujua na kumtukana sana mwanangu mtandao wa kijamii, kuonekana kwamba amekuwa akimwacha babake bila kumlea, amekuwa akimwacha babake bila kumjali kwa lolote, yalikuwa yeye amekuwa na pesa nyingi sana. Sasa siku ya leo nimekuja kuvunja mzizi wa fitina na yale ambayo amekuwa akizungumzwa sana kutoka jamii, kuonekana kwamba labda mimi namzungumzia Diamond asimhudumie babake, kwa maana kwamba kwa sababu zangu ambazo mimi nazifahamu. Lakini leo hii bana, kama nilivyokuambieni hapo ya kwamba nipo hapa kwenye interview kuzungumza ukweli halisi ambao umepelekea kusababisha Diamond mwanangu kushindwa kumsaidia baba yake. Ni tukio ambalo kiukweli limekuwa likishangaza watu wengi sana baada ya hii interview ambayo amezungumza mama yake na Diamond Platnumz na moja kituo cha pale hapa kwetu Tanzania ambacho anakimiliki mtoto wake mwenyewe kinajulikana kwa jina la Wasafi Media. Alizungumza kauli ambayo kiukweli imezua hisia kubwa sana kusema kwamba Diamond bana amsaidie baba yake kwa sababu zifuatazo. Kipindi ambacho tupo katika mahangaiko ya maisha, kiukweli babake na Diamond, hapa anamzungumzia mzee Nasibu, alitukimbia bana, mimi na Diamond lazima la kutengeneza mazingira ya maisha yetu sisi kama sisi, kwa sababu maisha yalikuwa magumu sana. Aliona kwamba ni bora tutelekeze mimi na Diamond ili yeye aende kutafuta maisha yake ambayo huenda akawa alihisi kwamba labda yana uhuru, kwa sababu mimi na Diamond huenda ikawa labda tulikuwa tukimtengenezea mazingira ya kumpa ugumu sana wa maisha, na ndio maana aliamua kutengeneza mazingira ya kutukimbia. Lakini sababu kubwa ambayo imepelekea kumfanya babake na Diamond mzee Nasibu kuonekana kwamba kama vile kututelekeza, hii ni kutokana na kile ambacho kilikuwa kikizaniwa na baadhi ya majirani pamoja na watu ambao walikuwa wakimwambia mzee Nasibu ya kwamba Diamond sio mtoto wake, maana kwamba mimi nilikuwa natoka kimahusiano na mzee Nyange ambaye ni marehemu. Kama mnakumbuka mwaka 2021 ndio kulizungumza hili kusema kwamba babake na Diamond mzee Nyange amefariki na huyu hapa ambaye mnamuona hivi sasa sio babake na Diamond. Nilizungumza hilo kwa sababu yeye mwenyewe ndiye alisababisha mimi niweze kuzungumza haya, kwa sababu alitutelekeza mimi na Diamond kipindi kile wakati bado wadogo, kwa madai ya kwamba mimi sijui nimetoka kimahusiano na mzee Nyange. Sasa alipotuacha kiukweli maisha yalikuwa magumu sana, na yeye ndo alikuwa tegemezi letu, kwa sababu mimi sikuwa na kazi yote ambayo nafanya, nilikuwa namtegemea mzee Nasibu. Hapa na mzungumzia babake na Diamond ambaye hivi sasa amekuwa akilia sana kwa muda wa kijamii kuonekana kwamba sijui Diamond amjali, amekuwa akinijali sana mimi. Sasa kiukweli bana, baada ya kutukimbia maisha yaliendelea kuwa magumu sana. Mimi nilimlea Diamond katika maisha fulani hivi ambao sidhani kama hakuna watu ambao wanaelewa maisha ambayo nilimlea Diamond bana. Kila mtu amekuwa akifahamu kwa sababu Diamond amekuwa akizungumza sana kwa jamii maisha ambayo amelelewa mikononi mwangu. Sasa ukiachana hilo, tumeona kwamba Diamond baada ya kusogea sogea hivi pia ameendelea kupata mateso kwa sababu alikuwa akimtafuta babake, na babake amekuwa akitengeneza mazingira ya kutokumjali kabisa mzee Nasibu, kuonekana kwamba bado amekuwa akisikiliza maneno yale ambayo amekuwa akizungumzwa na baadhi ya watu pamoja na majirani, kuonekana kwamba mimi nilitoka kimahusiano na mzee Nyange kumpata Diamond, ndio maana aliamua sasa kutengeneza mazingira ya kututelekeza sisi kwenda kutafuta wanawake wengine. Na ukweli ni kwamba babake na Diamond mzee Nasibu bana, kiukweli alikuwa ni mtu wa tamaa sana za kimwili, alikuwa ni mtu ambaye akipenda sana wanawake. Sasa aliona kwamba labda mimi nimekuwa nikimbana na mwanangu Diamond, na ndio maana akaamua kutengeneza mazingira ya yeye kutuacha na kutukimbia. Hiyo ni short story ambayo ameizungumza mamake na Diamond kwenye interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari ambacho kwa Tanzania. Kama nilivyokuambia hapo, mpenzi wa Bio Media, kituo chenyewe ni kile ambacho anakimiliki mtoto wake Diamond Platnumz. Hapa anaizungumzia Wasafi Media bwana, kwenye kipindi cha Mashamsham bwana, alizungumza mamake na Diamond kuweka wazi kusema kwamba sababu amepelekea kusababisha babake na Diamond Platnumz bana kukosana na mtoto wake ni hii ambayo alizungumza kusema kwamba aliwatelekeza na kuiacha familia kwa madai ya kwamba baadhi ya majirani na watu wa karibu wa mzee Nasibu bana walimwambia kwamba Diamond ya kwamba sio mwanae, kwa maana kwamba mama yake na Diamond alitoka kimahusiano na mzee Nyange. Ndio maana amini mama yake na Diamond mwaka 2021 kama alivyozungumza hapo, alizungumza kuweka wazi kusema kwamba baba yake na Diamond ni mzee Nyange na wala sio huyu mzee Nasibu, kwa maana kwamba Amekuwa ni mtu ambaye akilia sana kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba kwa sasa hivi Diamond amekuwa kama vile hamjali kutokana kwa haya ambayo mama yake na Diamond aliyazungumza, kuonekana kwamba alichepuka bwana kubwa Diamond, kwa maana kwamba huyu Diamond ambaye amemzaa sio wa mzee Nasibu, kwa maana kwamba alichepuka kwa mzee Nyange wa huko Morogoro. Kwa hiyo ni kitu ambacho kweli kina trend hivi sasa kwa mtandao wa kijamii na kila mtu amekuwa akizungumza lake juu ya kauli ambayo amezungumza mama yake na Diamond ya kuweka wazi kusema kwamba kitu ambacho kinamfanya Diamond hivi sasa kumfungia vioo babake ni kutokana na yeye mama yake mzazi alishamwambia ukweli kwamba Diamond alilelewa na yeye mama yake na maisha ambayo alikuwa akimlea Diamond ni maisha fulani vya mateso na tabu. Kwa hiyo babake aliwakimbia. Kwa hiyo Diamond baada ya kupata hiyo story kutoka kwa mama yake alimchukia kabisa babake, na hata alipokuwa mkubwa mkubwa hivi alikuwa anaona babake mambo ambayo alikuwa akimfanyia, akiomba msaada amekuwa hapati kwa wakati. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba Diamond anaamua sasa kulipa kisasi kile ambacho alikuwa akifanya babake kwa mama yake na Diamond. Lakini alipoulizwa mama yake na Diamond kwamba ni kweli Diamond ni mtoto wa mzee Nyange na sio mtoto wa mzee Nasibu, kitu ambacho alikijibu ni kwamba kwa mujibu wa babake Diamond, hapa anamzungumzia mzee Nasibu, kwa kuwasikiliza wale ambao amekuwa akizungumza kusema kwamba huyu mtoto Diamond sio wa kwake bali ni wa mzee Nyange, basi itoshe tu kusema kwamba ni kile ambacho nilikizungumza mwanzo kwamba Diamond babake amefariki ambaye ni mzee Nyange, kwa sababu tayari mzee Abduli alishatengeneza ile mentality zamani kabisa kwamba Diamond sio mtoto wake kutokana na kile ambacho wamekuwa wakimwambia baadhi ya watu ambao wametuzunguka kuonekana kwamba mimi sijui nilichepuka kwa mzee Nyange. Na hata Diamond alivyozaliwa kiukweli kulikuwa kuna maneno mengi sana mpaka mimi kufikia hatua kutengeneza mazingira ya Diamond kumfanya kwamba aitwe jina la mzee Nasibu. Nilitumia nguvu sana, lakini ukweli ni kwamba nilitaka nimpatie jina la mzee Nyange kwa sababu tokea ujauzito mpaka Diamond anazaliwa kumekuwa na hayo maneno tu yakiendelea kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba mimi nilimchiti mzee Nasibu, nilienda kutoa kimahusiano na mzee Nyange, na ndio maana mpaka hivi sasa imebaki tu kusema kwamba Diamond ni mtoto wa mzee Nyange na wala sio mtoto wa mzee Nasibu. Kwa hiyo asiwe analalamika kwa mtandao wa kijamii kwa sababu haya yote aliyataka yeye mwenyewe. Tungemlea Diamond kwa pamoja, sidhani ya kwamba kama haya yote yangeweza kutokea haya ambayo yanamtokea hivi sasa. Sasa baada ya kuzungumza maneno kama hayo bana, baadhi ya mashabiki wamemrushia maneno mamake na Diamond kusema kwamba huenda mzee Nasibu angekuwa na Diamond na mama yake na Diamond, sidhani kama Diamond angekuwa superstar. Kwa hiyo mzee Nasibu bwana ni miongoni mwa watu ambao wamemfanya Diamond aweze kutoboa, kwa sababu alipokimbia ndio imetengeneza chachu ya Diamond kupambana mpaka kufikia ameni utajiri pamoja na umaarufu ambao alikuwa nao hivi sasa. Endapo kama mzee Nasibu angekuwepo, huenda Diamond angebweteka bwana kuona kwamba babake yupo, asiendelee kujishughulisha akimtegemea babake. Sometimes kuna scenario ambazo zinatokea kwenye maisha, kwa hiyo wazazi wasiwe ni watu ambao kulaumu tu kwa mtandao wa kijamii. Huenda kalaba yalitokea hayo, Mungu aliyapanga mzee Nasibu akimbie nyumbani ili Diamond Platnumz awe hero, kwa maana kwamba awe shujaa kuikomboa familia. Kwa hiyo mzee Nasibu bana inabidi pia naye apewe nafasi yake kama baba na wala sio mama yake na Diamond, kwa hiki ambacho nikizungumza kuonekana kwamba kumtengenezea mazingira mzee Nasibu kuonekana kwamba kama vile alitelekeza familia kwa yeye mwenyewe binafsi kupenda, kwa maana kwamba labda alipumbazwa na wanawake wengine. Ni kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Unaungana na kauli ya mamake Diamond ya kuzungumza kusema kwamba mzee Nasibu alipoikimbia familia yeye aliona kwamba amtengenezee mazingira Diamond kuonekana kwamba babake ni mzee Nyange. Unaungana na wale ambao wanaamini kwamba mzee Abduli kile ambacho amekifanya ni kitu sahihi kwa maana kwamba Diamond, au unaungana na wale ambao wanazungumza juu ya mamake na Diamond kama hicho ambacho amekizungumza kusema kwamba Diamond mzee Abdul sio babake, na ndio maana hivi sasa amekuwa akitengeneza mazingira ya kumkataa bila kumhudumia. Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba Diamond kuna siku moja atawasikiliza walimwengu ambao wanamtaka amsaidie babake na wataungana na babake kumsaidia baadhi ya mambo ambayo amekuwa akiteseka mtandao wa kijamii. Ukidrop ya comment hapo chini tutapata next video ya hope enjoy umetufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mwanzo mpaka kufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kubaki nasi for more update. Ciao.